Maharaja ana hasira kali sana kiasi kwamba mmoja wa wanaume hao anashindwa kuondoa mkono wa Maharaja kutoka kwenye spana ambayo iko shingoni mwake, lengo likiwa ni kuukata mkono. Maharaja anasubiri hadi Dhana amtazame ndio anaruhusu achukue mkono wake kwa ajili ya kuukata. Wakati mkono wake uko karibu kukatwa, ghafla Maharaja anapata nguvu mpya na kuwachakaza wauni wote kwa kutumia kinyembe chake cha jadi. Hakuna hata mmoja anayesalimika. Anaanza piga ni kupige, gusa ni kuguse, anguka niangukie, akiwa na Dhana. Mwisho wa siku anamgandamiza Dhana kwenye mashine inayombana na kumchoma. Anamtesa akimwambia ataje wenzake wawili ambao walivamia nyumbani kwa Maharaja. Baada ya mateso, Dhana anasema mmoja wao ni askari wa kituo cha polisi mtaani kwa kina Maharaja, kisha anachukua kichuma na kumchoma nacho Maharaja mguuni kisha kukimbia. Maharaja anaugulia maumivu makali huku anamkimbiza Dhana. Kwa hasira anamaliza maisha yake kwa kumkata kichwa. Tunarejea hadi wakati uliopo, wakati Maharaja bado amekaa kituoni. Sasa ni wazi tunaelewa kuwa sababu yake kuu ya kuja hapa kituoni ni kumtafuta polisi aliyeshiriki kuvamia nyumbani kwake na kuiba debe lake. Kwa kuwa mhalifu alikuwa na uvimbe mgongoni, Maharaja ametumia muda mwingi kuwagusa migongoni maafisa wa polisi ili kumpata mhusika.